Binti mmoja mwenye umri wa miaka 21, msaidizi wa kazi za ndani, amehukumiwa kifungo cha maisha jela na kifungo kingine cha miaka 10 mara baada ya kupatikana na hatia ya kumfanyisha ngono mtoto mwenye umri wa miaka 4 mvulana na kisha kuchapisha video katika mitandao ya kijamii. Binti huyu Eda Wakesho, msaidizi wa kazi za ndani katika nyumba ya mtaa wa Kiembeni Estate huko Mombasa katika taifa la Kenya, imeelezwa kwamba alijirekodi video akitumia simu ya mkononi akishiriki tendo la ngono na mtoto huyo na kisha baadaye kuichapisha mitandaoni kwa lengo la kujipatia fedha kutoka kwa watu ambao walikuwa wamemwahidi. Siku ya Jumatano, hakimu mkazi mwandamizi Florence Macharia amemhukumu kifungo cha maisha jela kwa kumbaka mvulana huyo na pia miaka 10 zaidi kwa kurekodi kitendo hicho. Bibi huyu Wakesho alishtakiwa kwa makosa ya kumdhalilisha mtoto mdogo na kumtengenezea mazingira mabaya. Ametenda kosa hilo kati ya mwezi Juni na Oktoba mwaka 2021. Kwa mujibu wa afisa uchunguzi, mshtakiwa ni sehemu ya kikundi cha vijana ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya ngono kwa watoto wadogo na kisha kuchapisha katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa lengo la kujipatia fedha. Msaidizi huyu wa ndani Wakesho katika utetezi wake amesema kwamba alishawishiwa na kundi la watu ambao walikuja katika mtandao wa kijamii wa Facebook na kumwomba urafiki na kisha kumfahamisha kuwa wangempatia fedha endapo wangewatumia video ambayo ingekuwa ikimuonesha akifanya tendo la ngono na mtoto mdogo. Inaelezwa kwamba watu hao wanajihusisha na picha na video za utupu ambazo zinahusisha kuwafanyisha ngono watoto wadogo haswa. Nia na madhumuni ni kujitengenezea fedha. Msaidizi huyu wa kazi za ndani alikubali kujiunga na kundi hilo ambalo lilikuwa limemwahidi kumlipa fedha nyingi. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa kugundulika kwa video hiyo ama kitendo hicho kumekuja mara baada ya mama yake mzazi, yani mama wa mtoto, kupokea kipande cha video kikimwonyesha mwanaye akifanyishwa ngono na mfanyakazi huyo katika nambari ya simu ya kigeni, na hapo ndipo alipoamua kuripoti tukio hilo polisi, lililowezesha kukamatwa kwa binti huyu. Tuwe makini bwana, maanake uko kazini huko hujui. Haya sasa, wengine wao hawarekodi, lakini kitu gani ambacho kinaendelea nyumbani huko kimya kimya? Hatusemi wote wana tabia hizo, isipokuwa baadhi yao wamekuwa na matendo tofauti tofauti. Maanake usije kurudi nyumbani ukamwona mtoto ameona mama anatoka kuoga, mtoto analia, nini weye? Nini? Hiyo! Ananyosha kidole sehemu nyeti. Wewe utafanya nini? Hiyo ninakuachia weye. Mimi naitwa Harith Jaha.